Mungu, tutakuwa katika amri za Mungu. Tukiishi katika nia za Mungu, tutakuwa katika pendo lake. Tukiishi katika nia za Mungu, tutakuwa katika mamlaka, chini ya mamlaka yake. Tukiishi katika nia ya Mungu, tutakuwa katika mpango aliouandaa yeye. Toka tumboni mwa mama yetu alikusudia tuishi mpango wake.
Amen.
Lakini sasa mwanadamu ametafuta nia yake nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie katika kitabu kile cha Yeremia 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 29 bado tunaangalia Mungu alichokikusudia ndani yetu. Maana tunaangalia dunia ina makusudio. Kampuni yoyote inapoanzishwa huwa ina makusudio, ina nia fulani inayotaka ifanyike. Huwa ina jambo au inalenga jambo fulani, huwa inataraja kupata faida. Hakuna kampuni inayoanzishwa inajipanga kupokea hasara. Kila kampuni imepanga ipate nini? Faida. Na Mungu ametuumba anataka faida, hategemei hasara. Tunapompeleka mtoto shule tunategemea tupate faida na yeye mwenyewe apate faida, kwa maana apate kuelimika, alafu pili apate ujuzi